Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi H wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco ambao tumetoka kuutazama ni mtanange ambao umelikutanisha taifa la Guinea dhidi ya taifa la DR Congo, mchezo ambao umemalizika kwa timu ya taifa ya Guinea kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili, ambapo bao hili lilitokana na cross ambayo ilipigwa na Isaga Sila, kisha mshambuliaji anayekipiga katika klabu ya soka ya Borussia Dortmund Sorugu Rice akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Guinea bao moja, na bao hili moja kwa moja likatosha kuiangamiza timu ya taifa ya DR Congo. Kwa hiyo tunaona mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana, hususan DR Congo pamoja na Guinea wapo katika kundi moja na timu ya taifa ya Tanzania, ambayo ikumbukwe Tanzania wametoka kushinda mabao 2-0 dhidi ya taifa la Ethiopia. Sasa fahamu katika mchezo wa Guinea dhidi ya DR Congo, nyota anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba Musa Kamara Pinpin aliweza kusimama katika milingoti mitatu katika mchezo huu wa timu yake ya taifa ya Guinea, ambapo Musa Kamara Pinpin aliweza kucheza kwa dakika zote 90 tena kwa kiwango bora sana, hususan aliweza kuwazuia washambuliaji wa timu ya taifa ya DR Congo. Fahamu katika dakika 90 ambazo Musa Kamara Pinpin ameweza kucheza, aliweza kugusa mipira mara 37 akipiga pasi 23 kati ya pasi 36. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine alikuwa bora sana, na tunafahamu golikipa huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri na yuko vizuri katika footwork wake. Ifahamike ameweza kupata wastani wa 7.1 kati ya 10, alikuwa hodari sana katika eneo la uzuiaji. Fahamu mchezaji mwingine ambaye amekupiga Simba Sports Club Henock Inonga Baka Varane kwa upande wa timu ya taifa ya DR Congo, naye pia aliweza kucheza kwa dakika zote 90 akiwa man of the match katika mchezo huu wa Congo dhidi ya timu ya taifa ya Guinea, ambapo Inonga amekuwa man of the match katika timu yake ya DR Congo kwa sababu alikuwa katika kiwango bora sana. Lakini Fiston Mayele wa Yanga naye pia aliweza kupata nafasi ya kuingia katika kipindi cha pili dakika 76 katika timu ya taifa ya DR Congo. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Guinea walikuwa katika nafasi ya tatu, sasa wameishusha Tanzania nafasi ya tatu na kupanda nafasi ya pili mara baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya DR Congo, ambapo mpaka sasa Guinea wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 9, huku Tanzania wao wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 7. Lakini DR Congo licha ya kupoteza dhidi ya taifa la Guinea, kwa sasa wao tayari wamesha qualify ama kufuzu kwenda kushiriki AFCON kwa sababu wana alama 12, ambapo alama hizi ni klabu moja tu ambayo inaweza kukutia Guinea, lakini walobaki hawawezi kuzikutia hizo alama. Kwa hiyo DR Congo tayari wameshakata tiketi. Nini maoni, nini mtazamo kwa upande wako? Kwa sababu tunakwenda kushuhudia mchezo ambao unafuata katika kundi hili H, ni mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tanzania watakuwa wakicheza dhidi ya Guinea. Kwa hiyo Musa Kamara Pinpin wa Simba atakuwa na kazi kubwa ya kuwazuia wachezaji ambao kwa upande mwingine anacheza nao ligi moja hapa Tanzania bara. Kwa hiyo tuambie kuelekea katika mchezo ambao Tanzania wanahitaji kupata ushindi. Je, kwa upande wako wewe unaiona Tanzania ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.